Ladies and gentlemen, things are not going well in the side of the government. Across the country, several opposition leaders have been engaging in consultations and political meetings. And these discussions have sparked speculation about whether a broader opposition strategy could emerge in the coming years. Viongozi wa upinzani wanaonekana kuanza mazungumzo kuhusu njia ya kushirikiana kisiasa. Welcome to my channel. This is DMTV Kenya. If you are new here, kindly like this video, subscribe, turn on the notification bell so that next time I do a video like this, YouTube will automatically notify you. And don't forget to drop a comment and mention the region where you're watching this analysis from. If you're new here, usisahau kufanya hayo, and that's the only way you can support this channel. Na kwa wale ambao wamekuwa wakitazama DMTV Kenya kila siku, asanteni sana kwa kuendelea kutuunga mkono. Now, I want to talk about the growing conversation about the opposition unity in this country. Jana tumeona Kithure Kindiki akiongea na hasira sana. Hiyo hasira Kithure Kindiki alikuwa anaongea nayo ni kuhusu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua has made sure that Mount Kenya is no longer behind William Ruto. But wale viongozi wako karibu na serikali wamekuwa wakiambia Ruto kwamba Mount Kenya iko nyuma yake. Wakati wanaona viongozi kama Riggy G wako na mikutano and it has a lot of people, they are now questioning what are we going to tell the president? Tutafanya namna gani ndio tuweze kumpatia kura? These meetings, I can say that they often focus on exploring common goals and identifying the possible strategies for the future. Katika siasa za Kenya, mikutano kama hii mara nyingi huwa hatua ya kwanza kuelekea kuunda muungano mkubwa sana. However, forming a strong alliance can be complex in this country.